Hujambo mtazamaji na karibu sana kwa taarifa uzipendazo za KTN leo Ijumaa, nikitumai kwamba umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Hujambo na karibu, jina langu ni Zubeida Koome. Hii leo kwenye bunge lako mtazamaji, swala ambalo nimelipa kipaumbele ni swala kuhusu uwindaji haramu nchini na sana sana pia swala la mzozo baina ya binadamu na wanyama. Je, nini kinachangia katika mzozo huu? Na je, uwindaji haramu mbona haujakoma miaka mingi baadaye? Mgeni wangu studioni ni Paul Mbugua ambaye ni msemaji kutoka shirika la uhifadhi wanyama nchini KWS, ambaye atakuwa akijibu maswali yote kutoka kwako mtazamaji. Lakini waweza kunitumia maswali yako kupitia nambari 8040. Je, una swali lipi kuambatana na uwindaji haramu na mzozo baina ya binadamu na wanyama humo nchini? Nitumie swali lako kupitia nambari 8040, swali ambalo nitakuwa nikilijadili hapa studioni na mgeni wangu kutoka shirika la KWS. Lakini kwanza mtazamaji, tuende kwa moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma ambapo mwanahabari mwenzangu Wanyonyi Robert amekita kambi, ametuandalia taarifa ambayo itakuwa ikitujia mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Robert, hujambo na umetuandalia nini kutoka kaunti hiyo?
Sijambo dada Zubeda, na kutoka Bungoma hivi leo shughuli katika makao makuu ama afisi za gavana wa Bungoma zilitatizika, manake mamia ya walemavu walipata kufika hapo huku wakiandamana kuhusu kutengwa katika serikali ya gavana huyo, na wakalazimisha kuhutubiwa na gavana, ndiposa mzozo ulipotokomea. Na mimi bila shaka nitawaletea taarifa hiyo inapotimia mwendo wa saa 1 kamili.
Naam, shukran sana Robert Wanyonyi, bila shaka tutaungana nawe mwendo wa saa 1 juu ya alama utupe mengi zaidi kuambatana na maandamano hayo yaliyofanyika katika kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba hii leo tunajadili mzozo baina ya binadamu na wanyama nchini. Je, mzozo huu unachangiwa na nini? Na tunaweza kuangalia tu baadhi ya wanyama ambao wanaangamia zaidi kuambatana na mizozo au uwindaji haramu ambao umekita mizizi humu nchini. Je, vita hivi vinachangiwa na nini na vilianza lini? Hebu tuangalie kwa ufupi historia kuambatana na uwindaji haramu nchini. Tunaona kwamba enzi za ukoloni uwindaji ndovu ulikuwa aina ya mchezo mtazamaji, ambapo baadhi hasa wa magavana wa ukoloni waliothamini sana mchezo huu, ambapo kila gavana walikuwa wakiingia mchezoni na iwapo unampiga ndovu kichwani, unamlenga kichwani badala ya kifuani, unakuwa kwamba siku yako ni siku ya kutabasamu. Hizo ni enzi za ukoloni ambapo tunaona uwindaji haramu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umekubalika, na walilenga sana ndovu dume mtazamaji, ambapo ulikuwa unaingia viwanjani au msituni unapata ndovu dume na kumlenga kichwani, na wewe siku yako imekamilika kwa kufanya hivyo, naingia kwenye burudani na wenzako kusherehekea swala hilo. Tunaona kwamba mwaka wa 1950 na miaka ya 60 biashara hiyo ama uwindaji haramu uligeuka kuwa biashara. Siwezi kuutaja kuwa ulikuwa haramu kwa wakati huo kwa sababu haukuwa umeharamishwa, kwamba tuseme ni uwindaji ulikuwa miaka hii ukageuka kwamba umekuwa biashara. Na mwaka 1963 wakati taifa lilikuwa likijinyakulia uhuru, uwindaji bado ulikuwa halali, haukuwa umeharamishwa hata kidogo. Wakati huo tunaona kwamba leseni zilitolewa za uwindaji, zikatolewa kwa takriban wawindaji 393, na wawindaji walipata kati ya shilingi 3 na shilingi 4 kwa kila kilo ya pembe za ndovu ambazo walipata kupitia uwindaji wao. Tukiendelea tunaona biashara hii iliendelea kushika zaidi, na ambapo fedha ambazo walikuwa wakizipata wakati wa kuwinda ziliongezeka hadi shilingi 100 kwa kila kilo ya pembe za ndovu walizopata wakati wa uwindaji. Na tulipoingia katika mwaka 1973 uwindaji wa wanyama ukaharamishwa, japo ulibakia kwa wale waliokuwa wamepewa leseni. Na tulipoingia katika mwaka wa 1977 uwindaji bila leseni pia ukaharamishwa. Na mwaka wa miaka ya 70 idadi ya ndovu ilikuwa takriban ndovu 200,000 mtazamaji, idadi ambayo iliongezeka pakubwa kutokana na uwindaji ambao ulionekana kuongezeka humu nchini, ambapo tulipoingia katika miaka ya 89 idadi ikapungua hadi ndovu 20 humu nchini. Mwaka wa 1989 bado Daniel Moi, ambapo alionekana kughadhabishwa sana na kuongezeka kwa uwindaji haramu nchini, aliteketeza tani 12 za ndovu. Najua picha hiyo kila mmoja anaikumbuka vyema kabisa. Aliteketeza ndovu ili kuonyesha ile ghadhabu yake kuambatana na uwindaji haramu. Na mwaka 1990 mauaji ya ndovu yakapungua. Kuanzia mwaka huo tukaona kwamba idadi hiyo iliendelea ikipungua na uwindaji ukaharamishwa kupitia mwaka wa 1989 na 90 ukaharamishwa humu nchini. Mwaka huo huo mauaji ya ndovu yakapungua, na mwaka 1997 idadi ya ndovu waliouawa ikapungua pakubwa. Mwaka 2007 na 2010 idadi ikaongezeka tena. Je, nini kilichangia hayo? Tutakuwa tukiuliza mgeni wangu studioni leo ni nini ambacho kilichangia katika kuongezeka kwa idadi hiyo. Na mwaka 2002 Machi ndovu waliuawa, ambapo ni ndovu wa familia moja, takriban ndovu 10 wa familia moja waliuawa mwaka huu, swala ambalo liliibua kero hata zaidi. Na mwaka 2011 Rais mstaafu Mwai Kibaki akateketeza tani 5 za pembe kuonyesha ile ghadhabu yake kuambatana na uwindaji haramu ulikuwa ambao ulionekana kuota mizizi humo nchini. Mgeni wangu nilivyokuarifu mtazamaji ni Paul Mbugua. Shukran sana kwa muda wako na shukran sana kwa kuingia katika studio za KTN leo, ambapo hii leo kwenye bunge lako tunajadili swala hili. Unapotizama picha kama hii, unahisi vipi wewe kama mmoja wa wasemaji ama msemaji wa KWS? Unahisi vipi unapoona picha kama hii studioni?
La kwanza ni kuhuzunika sana, kwa sababu nikiona hayo naona ya kwamba urithi wetu tunauharibu.
Naam. Naam.
Tunawaua hawa ndovu, tunawaua faru, tunawaua simba, tunawaua chui na wengine kwa manufaa ya mtu binafsi.
Naam.
Na ningependa wananchi wajue ya kwamba hawa ndovu, hawa wanyamapori ni urithi wetu sisi wote, sisi wa Kenya.
Lakini unajua kile kinawakera Wakenya wengi na wanasema ndio sababu wanachangia sana katika kuwaua hawa wanyama ni kwamba sheria za Kenya zinaonekana kuwapendelea sana wanyama kuliko binadamu. Je, ni kweli?
Si kweli, si kweli, maana ukitizama kwa wakati huu sheria ambayo tunatumia Cap 376,
Naam.
mhalifu yoyote ambayo ameshikwa na ile tunaita kwa kimombo wildlife crime, ambayo amewahi kupigwa faini kubwa sana, hakuna ile ambayo imezidi shilingi 60,000.
Naam.
Na pengine huyo ni mmoja. Wengi huponyoka kotini na faini ya shilingi 2,000, 5,000, na kwa kawaida unapigwa hiyo faini unailipa na kesho usharudi. Maana
Lakini unajua wanachosema ni kwamba mimi ninapoingia pale, ndovu ameingia katika shamba langu, naona anahatarisha maisha yangu. Ninapomuua yule ndovu, mimi nakwambia nitashtakiwa. Lakini ndovu anaponiua mambo yanakuwa tofauti, kwamba nitalipwa labda shilingi 5,000, familia yangu italipwa shilingi 5,000. Huoni huo ni kupendelea wanyama kuliko binadamu, maisha ya binadamu?
la hasa, kwa sababu kila jambo lina gharama yake, na hatuwezi kuwa na urithi kama huu na tuwe hatuna gharama yoyote ambayo itatufikia.
Naam. Naam.
Kwa mfano, tuna magari mangapi jijini Nairobi kwa mfano, na ni mangapi yanagongana na yanatuua, na sijasikia watu wakilalamika.
Naam.
Hata hawa wanyama tunaweza tukaishi na hawa, na tukumbuke ya kwamba pengine ningekurudisha nyuma kidogo historia.
Naam.
Tuangalie wakati umepeana historia hapo ya mwanzo, wanyama walikuwa ni wengi sana, na nitarudi nyuma hadi mwaka wa 1920.
Naam.
1920 idadi ya Wakenya tulikuwa ni watu milioni 3 peke yake, 3 million. Na wakati huo ukiabiri gari moshi, maana hatukuwa na barabara kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Kama ungeabiri gari la moshi, watu watalii walikuwa wanapewa checklist, aende akitizama dirishani na hesabu, atahesabu faru ngapi. Mara nyingi sana wangehesabu faru 30, 40 kwenye hiyo safari ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Sasa hata ukifunga safari hizo 30, sasa sio wanyama 30 utahesabu. Wewe ufunge safari mara 30 hutahesabu hata faru mmoja.
Naam.
Kwa hivyo uone idadi yetu imebadilika, watu binadamu tumeongezeka, Tumekuwa kama sasa idadi yetu ni kama watu milioni 40.
Lakini unajua mimi ninachosisitizia sana ni maisha ya binadamu ikilinganishwa na wanyama, kwa sababu hoja hii ndio imechangia pakubwa kuonekana ule mzozo baina ya binadamu na wanyama, ambapo binadamu nao pia wamegeukia wanyama, wanasema heri tuwaue tulinde maisha yetu. Je, mtu anapofariki baada ya kuuawa na ndovu, sheria inasema anapaswa kulipa pesa, familia yake inapaswa kulipwa pesa ngapi?
Kwa sasa wakati ambao tuko sasa, sheria mpya ambayo iko inaelekea bungeni ambayo hivi majuzi ilipitishwa kwenye cabinet, hiyo ime improve malipo, maana imeweka kiwango cha malipo kwa mtu anayeuawa na mnyamapori alipwe kiwango cha shilingi milioni 1, na lakini kwa sasa malipo ya sasa ni shilingi 200,000. Ndivyo.
Lakini wakati ambapo shamba langu linaharibiwa na wanyamapori, unajua wengi wanasema, hasa nilipokea jumbe nyingi kutoka eneo la Taita Taveta ambapo kuna huyu anaitwa Hebron Kinyonda alinieleza katika kaunti ya Taita Taveta ndovu wamekuwa wakiharibu mimea ya wakazi na hata pia kusababisha maafa. La kushangaza, KWS hadi sasa hakuna hatua madhubuti imechukua kukomesha tatizo hili. Je, sisi kama wakazi wa Mwatate tuchukue sheria mikononi mwetu tuwaangamize ndovu hao au vipi?
Kwanza ningependa kuangazia hilo jambo la Taita Taveta. Niseme ya kwamba kila Mkenya anajua ya kwamba Taita Taveta 62, 62% ya Taita Taveta County ni National Park. Na hao wanyama wamekuwa pale tangu mwanzo, hawajakuja jana iwe ati kuna wakati hiyo sehemu ilikuwa hapo bila wanyama.
Naam.
So watu wa pale wamekuwa wakiishi na wanyama, na wakati imeonekana ya kwamba shida imekuwa nyingi, idara ya la shirika la Kenya Wildlife Service tumechukua jukumu la kujaribu kupunguza conflict kati ya baina ya binadamu na hawa wanyama.
Lakini wanasema mara nyingi huwa wanawapigia simu kuarifu kwamba wale wanyama wameingia katika mashamba yao, lakini hakuna hatua ambayo mnaichukua.
Ungeniruhusu nieleze shida ilitokea wapi, kwa sababu ilipoonekana kuna shida tukatenga pesa kiwango fulani kuweka ua la stima kuwatenganisha binadamu na watu na binadamu na hawa wanyama. Lakini wakati fulani ilifika ikawa hatukubaliani na wananchi. Wananchi pahali huo ua utapitia ikawa ni jambo kubwa sana na hatungekubaliana, na hizo pesa ikabidi zichukuliwe ziende zijenge ua sehemu nyingine, maana resources ziko chache na sehemu ambazo ziko na conflict ni nyingi, Taita Taveta ikiwa moja yao. Lakini kwa sasa nina furaha nikisema pale palipokuwa na shida ya kukubaliana, sasa tumekubaliana, na sasa tuko on the ground na tumeanza kununua material, na hivi karibuni huwa utapitia kwenye ile sehemu ambayo inaleta shida, maana wanyama pori kama ndovu ni wanyama ambao ana mawazo kama karibu ya binadamu.
Lakini wanapoharibu mimea ya watu, labda fedha ambazo wanapaswa kulipwa ni pesa ngapi, na iwapo hilo kweli linatimizwa?
Kwanza nieleze kulingana na historia uliopeana pale.
Naam.
Hapo mbeleni malipo yalikuwapo. Shamba la mtu linapoharibiwa na wanyamapori kulikuwa na malipo, lakini ikaonekana ya kwamba ilionekana kama kulikuwa na corruption aina fulani wakati fulani, na ikaonekana ya kwamba haiwezekani serikali kuendelea na huo mpangilio kwa sababu zile hela hazikuwa zikiwafikia wale ambao mashamba yameharibika. Na katika huo mpango serikali ikaukomesha na ikakomesha, na imekuwa tangu mwaka wa 1987 hakujakuwa na hayo malipo.
Labda naam. Labda
Lakini sasa sheria mpya ambayo inaelekea bungeni imerudisha hilo jambo, maana imeonekana ya kwamba hatuwezi kuendelea na huo mpango wa kitambo ambapo shamba la mtu linaharibiwa na mategemeo yake yote ni kwenye hilo shamba, na ndovu ama mnyama yeyote mwingine akiharibu lile shamba mwenyewe anaambulia patupu.
Lakini hao ndovu na wanyama wengine wanapoingia katika mashamba ya watu, maafisa wa KWS huwa wako wapi? Huwa hao wanyama hawalindwi ama wanaruhusiwa tu kutembea ovyo ovyo barabarani?
Hebu kwanza tuelewane ya kwamba hawa wanyama si kama ng'ombe, ati wewe ukiwa pale ulipo kama vile nipo hapa sasa, ati ninajua ndovu wako wapi. Hawa wanyama wametawanyika kila sehemu ya nchi yetu, na sisi wenyewe wa maofisa wa idara la Kenya Wildlife Service Tunawategemea wananchi watueleze wanyama wako wapi ndio tuweze.
Hakuna ua ambalo limewekwa katika mbuga za wanyama kulinda hawa wanyama kukaa porini.
Kuna sehemu zinaua na pahali ua limefikia mwisho, ndovu pia anajua ua limefika hapo, na kama tulikuwa na mpango wa kuendelea na hatujaendelea, ndovu wanakuja wanafika mwisho na wanatoka.
Lakini okay, kabla tukamilishe swala hili, je, uwindaji haramu nao umechangiwa kwa sababu gani? Je, maafisa wa KWS huwa wako wapi sasa zile shehena inaingia kutoka Uganda hadi ingia katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta? Mbona hilo linafanyika?
Kwanza tuelewane, hii nchi Kenya ni nchi yetu na kila mtu ana jukumu lake. Sisi majukumu letu ni kuhakikisha wanyama wako na security yao katika mahifadhi na popote walipo. Mambo ya mashehena kupita sio jambo la KWS. Kuna mashirika mengine ya serikali ambayo wana majukumu la kuhakikisha wanakagua yale mashehena yanayopita na yale ambayo hayastahili kupita wayashike.
Kwa hivyo hakuna wale maafisa wa KWS ambao wamewekwa mipakani.
Tumeweka maafisa katika sehemu na sio kila mahali mpakani. Tuko na maafisa wetu katika uwanja wa Jomo Kenyatta, tuna maafisa katika uwanja wa Moi, tuna maafisa katika poti ya Mombasa. Lakini tuelewane ya kwamba hata kama wako na mbwa wenye kunusa, ni container ngapi zinapitia pale Mombasa? Na kuna zile mashini za kuscan na kuweza kujua hii container imebeba nini.
Naam.
So inabidi wale ambao jukumu lao ni kufanya hiyo scanning wafanye, na wakigundua kuna shehena ambayo haistahili kupita waishike. Na tunashirikiana na hao, na kwa sasa naweza kusema tunashirikiana na Kenya Ports Authority na tunashirikiana na Kenya Police na tunashirikiana na Kenya Revenue Authority kuhakikisha ya kwamba mashehena yanayopita pale yanashikwa.
Labda mtazamaji ataniruhusu mtazamaji kwamba nilikuwa nimekuandalia makala ya tulioandalia ya dakika moja.
Na
Naomba nitumie hiyo dakika moja, nitakuletea tulioandalia juma lijalo. Niulize swali moja ambalo nimeletewa hapa. Kuna wale wanaosema kwamba nyoka wanaoingilia vijijini kama huyu wa Kigadhaithi Ikinu anasema kwamba nyoka aina ya python wanaingia manyumbani mwao. Na je, mnaruhusu vipi wanyama kuingilia watu manyumbani mwao? Wengi hapa wamezungumzia swala la nyoka, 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 nyoka. Lakini tuzungumzie, umetujibu kwamba wanyama wanaingia vipi manyumbani. Je, wanaowinda ni kina nani? Wanashirikiana na maafisa wa KWS? Kwa sababu wengi wanasema kuna corruption na ufisadi unaendelea pakubwa baina ya watu wa kawaida na maafisa wa KWS, kwamba wanahongwa kuwaruhusu kuwinda.
Shirika la KWS lina namna, lina mbinu za kuweza kujua na kudetect wakati maofisa wake wanahusika na uwindaji haramu, na wanapohusika wanachukuliwa hatua.
Naam.
Na hivi majuzi hatua zilichukuliwa na kila mtu akajua ya kwamba waliohusika wote wamechukuliwa hatua.
Mmewatambua wale wanahusika?
Wengine wamesimamishwa kazi.
Naam.
Hivi majuzi, miezi michache iliyopita, karibu maafisa 32 walisimamishwa kazi, lakini si kufutwa.
Naam.
Nieleze vizuri, wamesimamishwa ndio uchunguzi uweze kuendelea wakiwa kando.
Lakini unakubali kwamba KWS pia inachangia katika uwindaji haramu ambao umeongezeka?
Siwezi kubali, ninasema ya kwamba yeyote ambayo tumemshuku tumechukua hatua, na kama kuna mwingine ambaye anahusika na hatujamjua na anajulikana na mtu yeyote, na yeyote ambaye anajua afisa fulani anahusika na ana evidence ya kuweza kudhibitisha, atuletee na tutamchukulia hatua.
Naam.
Kwa sasa ninavyoongea hapa, wote walio katika idara ya KWS hakuna yeyote tunayemshuku.
Kwa jina moja, mnahakikishia Wakenya kwamba mtafanya kila juhudi kukabiliana na uwindaji haramu.
Ninasema hata sasa tunafanya hivyo, na ningependa kusema ya kwamba hata ukilinganisha range states zile zote zina ndovu na faru, hakuna nchi ambayo ina perform better than Kenya at the moment, in spite of ya kwamba wanyama wetu wameuawa ndovu. Kama kwa sasa, kufikia sasa wiki hii tumepoteza ndovu 162 kwa wawindaji haramu. Hiyo ni idadi ndogo sana ukilinganisha na majirani zetu ambao pia wana ndovu.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Kethi Kilonzo amekuwa na wakati mgumu mahakamani hii leo katika kesi iliyopinga uhalali wake wa kusimamia wadhifa wa useneta katika kaunti ya Makueni kwa madai kuwa hajasajiliwa kama mpiga kura. Kethi aliambia mahakama kuwa hakuthibitishwa kusajiliwa kwake uliofanywa na pasipoti iliyokuwa imepitwa na wakati. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
So there must be an appeal.
Ni kivumbi kilichokuwa mahakamani katika hatua ya kuthibitisha uhalali wa Kethi kurithi wadhifa wa babake aliyekuwa seneta wa Makueni kabla ya kifo chake.
There must have been first a complaint lodged before the returning officer against which the returning officer made a decision for you to set on appeal against that decision.
Kwanza, mawakili wa Kethi walijaribu kutetea kufutiliwa mbali kwa kesi hiyo kwa misingi kuwa kamati ya IEBC haina uwezo wa kuisimamia. Ombi hilo lilifutiliwa mbali na kesi kuhusu kusajiliwa kwake kama mpiga kura ikaanza rasmi, huku mashahidi ambao ni walalamishi wakapata muda wa kujieleza mbele ya mahakama. John Kihiko ambaye ni mlalamishi wa pili baada ya chama anachosimamia cha People's Party of Kenya alionekana kuaibisha upande wake kwa kutoweza kujieleza.
Without being a registered voter.
She is not a registered voter.
That is my comment.
Ndetei naye ambaye aliitwa kama shahidi wa pili alimwaga mtama kuhusu azimio lake la kumshawishi Kethi kusimama kupitia muungano wa Jubilee. Hata hivyo, alieleza kuwa mara tu alipofahamishwa kuhusu azimio la Kethi kusimamia wadhifa wa useneta Makueni kupitia chama cha Wiper, alishuku thibitisho la kusajiliwa kwa Kethi kama mpiga kura.
The mother told me Kathy is registered in Gatangwa. Gatangwa is out in Boni. I think that's the polling center near their home in Boni.
Lakini mawakili wa Kethi na chama cha Wiper walijipata taabani baada ya Kethi kuitwa kama shahidi, ambapo mambo yalianza kwenda mrama.
Which registration center, madam?
The registration center is a school, Ngong Forest. I think Ngong Forest Academy or Ngong Forest Primary School.
It doesn't show in this.
Mbali na kuwa imeibuka kuwa Kethi alisajiliwa na stakabadhi zisizostahili, kituo anachodai alisajiliwa hakifahamiki, kwani kulingana na IEBC hakukuwa na kituo cha kupiga kura kama hicho wakati wa usajili na hata wakati wa uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Lakini swali linaloibuka ni je, Kethi aliidhinishwa vipi na tume ya IEBC kama mbeba bendera ya Wiper katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa? Tume ambayo ilimpa kijikaratasi cha kuthibitisha kuwa yuko katika sajili ya wapiga kura. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Katika taarifa nyingine ni kwamba mzozo baina ya serikali na walimu ungalipo, huku chama cha walimu KNUT kikimshutumu mwanasheria mkuu Githu Muigai kwa kukosa kuishauri serikali barabara kuhusu mkataba wa sheria uliotiwa saini mwaka 1997. Viongozi wa KNUT hivi leo wamedai kwamba serikali inatumia mbinu za vitisho dhidi yao, lakini wamewahakikishia walimu kote nchini kwamba hawatawasaliti kwa kusitisha mgomo bila kutimizwa kwa ahadi waliopewa na serikali. Hayo yanajiri huku chama cha walimu cha wa sekondari na vyuo KUPPET wakisalimu amri na kusitisha mgomo rasmi hivi leo kwenye mkutano uliofanyika katika makao makuu ya tume ya huduma kwa walimu TSC. Franco Tino anakuandalia taarifa hiyo na itakujia katika muda usiokuwa mrefu. Lakini tukielekea katika kaunti ya Garissa, walimu hawalalamikii malipo yao tu, bali pia utovu wa usalama ambao umesababisha maafa ya walimu kadhaa waliouawa kwa kupigwa risasi na magaidi. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Hapa ni shule ya upili ya vijana ya kaunti iliyoko mjini Garissa. Mbuzi, kondoo na punda ndiyo wamemiliki shule tangu mgomo wa walimu kuanza. Baadhi ya madarasa yamesalia kufungwa huku wanafunzi wakisalia nyumbani na wakisubiri serikali kushughulikia suala la mgomo wa walimu. Na huku suala hili la mgomo ikiendelea, changamoto kuu kwa walimu hapa si marupurupu pekee, bali ni ukosefu wa usalama, kwani mwezi uliopita mwalimu mmoja alipigwa risasi katika kitongoji cha Damajale.
Other than having low salaries, we are being faced by insecurity as teachers of this county.
Kauli ulioungwa mkono na walimu.
Teachers here die not because they are angry. There are very many problems. I think everybody in the country understands what Garissa has been going through. We have lost teachers here. We actually lost a teacher from our school who got a bullet lodged in her back, and then she left from the school.
Shule hii ya kaunti ni baadhi za shule zilizoathirika wakati wa matokeo ya mtihani ya KCSE, jambo ambalo linazidi kuzua hofu kwa wanafunzi hao.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Tulipofika kidato cha nne ndio sasa tunaona ya kwamba Mgomo wa walimu imekuwa order of the day, na sasa tuko na wasiwasi ama tuko na kiwewe ya kwamba tutasumbuka kupita kiasi, kwa sababu silibasi pia hatujamaliza. Isitoshe pia muhula naye umeisha, mtihani naye inagonga mlango.
Energy required to break the individual bond.
Tangu mgomo wa walimu kuanza, wanafunzi hawa wa kidato cha nne kutoka shule ya upili ya kaunti walikuwa hapa kujifunza angalau safari hii kuepuka na masuala ya matokeo duni ya mtihani wa KCSE. Hii ndiyo taswira ya baadhi za shule katika kaunti ya Garissa, wanafunzi kubakia darasani bila walimu. Wasiwasi wao kubwa ni kwamba iwapo hali hii itaendelea kwa muda, basi huenda masomo ikaathirika zaidi. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika shule ya upili ya kaunti, jimbo la Garissa.
Kwingineko, shughuli katika afisi za gavana wa Bungoma zilikwama kwa muda wakati mamia ya watu wanaoishi na ulemavu walipoandamana hadi katika afisi hizo wakilalamikia kutengwa katika uteuzi unaoendeshwa na serikali ya kaunti hiyo. Robert Wanyonyi na maelezo zaidi.
Shughuli katika afisi za gavana wa Bungoma zilikwama kwa muda wakati mamia ya walemavu walipofika kwa ghafla wakiandamana juu ya kutengwa katika serikali ya kaunti hiyo. Wakiongozwa na viongozi wao, walemavu hao walimtaka gavana wa Bungoma Bwana Kenneth Lusaka kuwahutubia huku wakiziba lango kuu la kuingia katika afisi zake. Katika hali ya kuzuia swala hilo kuzua joto zaidi, walemavu hao hatimaye walipata nafasi yao na gavana ambaye aliwapea hakikisho lake.
We have allocated funds to finish this tannery ambayo iko hapa, iko katika budget. Tukimaliza, a lot of that work ile ya leather, we are going to take a lot of people with disabilities so that they can also participate. That is the focus. We have very good plans for you. That is the way I'm looking at it.
Hata hivyo, wananchi ambao wamekuwa wanafuatilia mjadala juu ya makadirio ya fedha katika kaunti ya Bungoma walikuwa na mtazamo wao juu ya swala hilo. Naye seneta wa Bungoma Bwana Moses Wetangula amejitokeza na kuzungumzia mzozo huo kwa mara ya kwanza.
My position is very clear. Resources devolved to the counties must be put to use to benefit the ordinary person.
Naam, ni siku kama ya leo miaka 48 iliyopita ambapo Kenya iliomboleza kifo cha Tom Mboya aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais Jomo Kenyatta, akiwa miongoni mwa wanasiasa waliofariki katika hali ya kutatanisha. Leo tunapoadhimisha miaka hiyo tangu kufa kwa Tom Mboya, tunapiga darubini siku hiyo na sababu za kuuawa kwa Tom Mboya na wenzake kama Pio Gama Pinto na Robert Ouko na wengineo.
Julai tarehe 5 mwaka 1969 ni siku ambayo taifa la Kenya lilipata pigo kuu kule kuuawa kwa kiongozi shupavu Tom Joseph Mboya. Kumbukumbu za siku hiyo zimenaswa tarehe kama ya leo, lakini ilikuwa Jumamosi mchana. Alikuwa akitoka kwenye duka la dawa katika barabara ambayo sasa imeitwa Tom Mboya, karibu na jumba la National Archives, alipopigwa risasi. Juhudi za kumwokoa hazikufanikiwa. Alipokimbizwa katika hospitali ya Nairobi, alifariki akiwa na umri wa miaka 38. Ni hapo ambapo taifa zima la Kenya liliingia katika biwi la simanzi na maswali kuulizwa, ni nani aliyemtoa uhai Tom Mboya aliyekuwa waziri na katibu mkuu wa KANU chini ya rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta, na kwa nini? Ni swali ambalo hadi sasa kila mwaka unapopita na siku hiyo kusimuliwa hakuna majibu sahihi. Miaka 48 baadaye, pengine angekuwa kiongozi mkuu zaidi sasa kulingana na waliomjua wakati huo, na hata angebadili historia ya nchi ya Kenya. La ajabu zaidi ni kuwa kando na Tom Mboya, kurasa za viongozi wengine waliouawa katika njia ya kutatanisha bado zinafunikwa na vumbi, vumbi ambalo limewanusuru waliotekeleza uovu huo. Tutazidi kuwataja kwa majina: Pio Gama Pinto, Josiah Mwangi Kariuki maarufu kama JM Kariuki, Robert Ouko, Kasisi Anthony Kaiser, Askofu Alexander Muge, mauaji ambayo yote yamehusishwa na siasa. Tom Mboya anasemekana kuuawa kutokana na imani yake katika siasa na msimamo wake siasani uliopokelewa kuwa tisho kwa wengi, na hamna aliyekuwa na ujasiri wa kutamka hata walioshukiwa kuhusika. Majina yanayodaiwa kutekeleza unyama huu yamenakiliwa katika ripoti ya tume ya TJRC iliyomtaja Nahashon Isaac Njenga Njoroge kwa ushirikiano wengine kuwa ndiye aliyemuua Tom Mboya. Ripoti ya TJRC pia ilieleza kuwa JM Kariuki aliuawa kwa misingi ya kisiasa na maafisa wa polisi kutoka kitengo Maalum. Pia Robert Ouko, Crispin Odhiambo Mbai aliuawa kwa msimamo wake katika ugatuzi. Ni ripoti ilieleza kuhusika kwa serikali zote zilizopita katika mauaji ya kiholela hasa katika misingi ya kisiasa. Na TJRC ilitaka uchunguzi upya ufanywe na msamaha kutolewa kwa familia zilizopoteza watu wao, lakini msamaha huenda usitoshe. Japo Mboya aliweza kutambulika katika mnara huu mahali alipofariki, ni ombi la Wakenya kuwa mauaji kama haya hayatawahi kujirudia tena. Liwe funzo. Agnes Penda, KTN Leo.
Wapiganaji wote wa uhuru ambao hawakupokea fidia wasubiri, kwani awamu ya pili ya ulipaji wa fidia yaja. Huu ndio ujumbe uliotangazwa na wakili Paul Muite ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika kesi dhidi ya Mwingereza. Muite aliyasema haya katika mazishi ya shujaa Ndung'u wa Gicheru aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la Mau Mau wa Veterans Association. Tofauti baina ya makundi tofauti ya Mau Mau vilevile zilisahaulika leo hii, kama anavyotuarifu mwanahabari Karonderi.
Marehemu shujaa wa Mau Mau Jenerali Ndung'u wa Gicheru aliandaliwa mazishi ya kufana leo hii nyumbani kwake eneo la Gatarakwa, Kieni, Nyeri, ambapo mashujaa wenzake walimiminika kumpa Ndung'u heshima zao za mwisho. Marehemu Ndung'u aliyefariki tarehe 19 mwezi huu alihudumu kama mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa mashujaa wa Mau Mau. Eliud Ndung'u wa Gicheru aliyefariki akiwa na umri wa miaka 85 alisifika kwa jukumu lake la kupiga risasi ndege za mbeberu zikiwa hewani. Na leo katika mapumzisho yake alimiminiwa sifa kwa mchango wake katika ukombozi wa Kenya.
Ndung'u wa Gicheru na wenzake waliweka chakula ndani ya 40 million people. Kama mzungu yuko hapa, nyinyi press, hakuna mtu angesimama mbele yetu na kamera.
Ni asante sana kulingana nyinyi mnakuja kumuzindikiza kiongozi wetu ndugu Gicheru.
Wakili ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika malipo ya fidia kutoka Uingereza alikuwa na ujumbe huu kwa mashujaa wengine ambao hawajapokea hela.
The fight will go on until such time as the British government come up with acceptable proposals for a very brave people.
Tunawaambia awamu hii ya pili, hatua ya kwanza ni kamati iundwe, tume iundwe, izunguke kaunti zote 47 Kenya hii, watuletee orodha ya ukweli ni nani na nani alihusika na vita ya Mau Mau. Iwe hatua ya kwanza.
Hata hivyo, ukweli ni kuwa wapiganiaji hawa wa Mau Mau hawajakuwa wakizungumza kwa sauti moja, na mzozano wao leo uliwekwa kando, hususan baina ya Gitu wa Kahengeri na Elijah Kinyua maarufu kama Jenerali Bahati.
Ile pesa yenyewe ilisemekana itaingia Kenya, ilikuwa pesa kidogo kidogo sana sana.
Waingereza tuliwashinda huko kwao majuzi, wakatoa fidia, wakasema sorry.
Kama kuna vikundi ama kuna tofauti, mkae chini muangalie hii maneno, na najua suluhu itapatikana.
Ndung'u wa Gicheru aliyekuwa na wake watano na watoto 19 atasifika milele kama shujaa wa nchi. Na wapiganiaji wa uhuru ambao huenda hawakuorodheshwa kwenye orodha ya wale ambao wamepokea fidia kutoka serikali ya Uingereza wameomba kusubiri kwa malipo ya awamu ya pili, ikiwa ni pamoja na jumbe za umoja miongoni mwao kutolewa na wote ambao wamehutubu leo hii. Carol Nderi, KTN, Gatarakwa, Nyeri.
Naam, nimepewa majina mengi, kuna ombitho, kuna ngwai, kuna kush, wengine wanasema ganja, wengine ndom, bangi. Ni majina tofauti tu yanayozungumzia kitu kimoja, lakini katika muktadha huu tutumie jina linalofahamika na kila mmoja, bangi. Jamaa mmoja kaunti ya Nyeri alijipata taabani juma hili, kosa lake kupatikana na bangi shambani mwake. Alikereka sana jamaa huyu, kwani hakuelewa ni kwa nini maafisa hao walimtia nguvuni, akieleza kuwa anapanda na kuvuta bangi kujistarehesha na kwamba pia kunatokamana na imani yake. Tizama video hiyo.
Ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth, when me put the ganja.
Babylon come a light it at a fire me a chant. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the ganja.
Hii ni special day. Kutumia nilianza 2004 December.
Thinking helicopter flow through the air.
That was my first time to puff.
With them call it weedy. Oh, when me did them flying fertilizer. Yet out of the sky them spitting fire. And I'm a little youth man with a hot temper.
Inanipatia nguvu mwili yangu yote, kama ni process zote, digestion nini, si unajua mmesoma soma pia nyinyi, inazifanya ina catalyze, zinaenda faster.
Some a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where me put the ganja. Babylon come a lot it at a fire me a chant.
Pia kuthink.
Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where me put the ganja.
Unajua mimi nasema ukweli na si ati ni nini, nasema ukweli ndio ni sifu Mungu wangu.
Babylon come a lot it at a fire me a chant. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where me put the ganja. Babylon come. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where me put the ganja. Babylon come. Yeah, you know, man. True Jah Jah bless I with no for good vibes, man.
Michezoni ni kwamba nahodha wa timu ya taifa kwa wachezaji 7 kila upande Andrew Omonde ametajwa kwa timu ya taifa ya wachezaji 15 kila upande ambayo itawakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika wiki ijayo. Amonde na Fabian Olando, mchezaji mwingine anayejulikana sana katika mtindo wa wachezaji 7 kila upande, ambao wamejumuishwa kwenye kikosi ambacho kilitajwa na meneja wa timu Wangila Simu leo asubuhi. Timu ya Kenya itaondoka nchini siku ya Jumapili kuelekea Madagascar kwa mashindano yatakayoanza Jumatatu. Mashindano hayo ya bara Afrika ni muhimu kwa timu ya Kenya kwani ushindi utamaanisha Kenya itaboresha matumaini yake ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2015. Kenya pia inatetea kuhifadhi nafasi yake katika daraja la kwanza A barani. Wilson Kapondo ndiye nahodha kwa timu hiyo.
When I talk about bringing in the captain of the Sevens, that is Andrew Amonde. Initially, Amonde has been a 15th player, and he's quite an interesting player to watch. What we want to do is we want him to go in there and do a specific job for us. That is, we want him to carry both the experience he has got at the Sevens and what he has got, the exposure he's got out there. Remember, Oscar Ayodi is quite a good finisher. Fabian Olando is good to watch. He's an interesting player. And we are confident with the team that we are carrying to Madagascar this weekend. Yeah.
Shirikisho la riadha nchini limeomba shirikisho la riadha duniani kutoruhusu wanariadha wa Kenya, haswa wale ambao watashiriki mashindano ya mchujo wiki ijayo, kutoshiriki kwenye mashindano ya msururu wa almasi. Mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat amesema kuwa ni bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji Ezekiel Kemboi pekee ambaye ataruhusiwa kushiriki nchini Paris hapo kesho. Kiplagat alizungumza wakati kampuni ya Safaricom ilikabidhi shirikisho hilo hundi ya shilingi milioni 2. Fedha hizo zitatumika kugharamia mashindano ya mchujo mnamo Julai 13 kuchagua kikosi cha Kenya cha mashindano ya dunia. Wanariadha 192 wamealikwa kushiriki mashindano hayo ugani Nyayo.
The others who have come up.
Kwa sasa mabingwa watetezi wawili Ebo Kirui na Vivian Cheruiyot wamethibitishwa kuwa watashiriki jijini Moscow.
Nancy Lagat, who won the Olympic has come up, and I'm sure that she is going to win her medal in the 1500 meters. We have others like Ishoyan, we have, of course, Kemboi, we have Aspel. So it's not really, we're not really worried. We have Faith Chepngetich, the youngest one.
Klabu ya Gor Mahia sasa wana kocha mpya Bob Williamson, ambaye wakati mmoja alikuwa akifunza timu ya taifa ya Uganda, sasa atachukua nafasi ya kocha ambaye alikuwa wa timu hiyo ambaye alipigwa kalamu mwezi uliopita. Hata hivyo, kulingana na Gor Mahia, Williamson ataanza kazi tarehe 10 mwezi huu na hivyo basi hatakuwa kwenye mechi yao ya Bandari siku ya Jumapili. Kutakuwa na mechi 7 wikendi hii. Mabingwa watetezi Tusker watakuwa wageni wa mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka hapo kesho saa 8 katika uga wa Nyayo. Tusker watakuwa wakitaraji kunyakua alama 3 muhimu na kujikokota kutoka nafasi ya 9 kwenye jedwali. AFC Leopards na watakuwa na kibarua kigumu cha kutafuta ushindi ugenini Thika baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Thika juma lililopita. Katika mechi zingine za Jumapili, Muhoroni Youth watakuwa nyumbani dhidi ya Chemelil Sugar, huku Homeboys wakitaraji kumaliza masaibu yao watakapomenyana na Sugar. Homeboys wameshinda mechi moja pekee huku wakitoka sare katika mechi 7 na kushinda 7 kati ya 15 walizogaragaza. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Shukran sana kwa kutizama taarifa za KTN leo Ijumaa. Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane juma lijalo. Kuwa na wikendi njema.